Welcome to the program. Hundreds of people suffering from various diseases arrived at Kibos Grounds for a three-day prayer and healing service rally to be led by Prophet David Owuor. Tight security has been put ahead of the crusade, with those accessing the venue being subjected to a thorough search. The followers arrived in Kisumu town from yesterday for the New Year's prayers to be held at the grounds. The preacher is expected to be at the grounds to mark the official start of a service that will usher in 2016. Members of the Repentance and Holiness Ministry spruced up the town with drapers decorating main roundabouts and major roads to the town. The preacher is expected to address an International Pastors Conference on January 2nd at the Jomo Kenyatta Sports Grounds. The prayers are expected to attract thousands of followers. Key hotels in Kisumu are already fully booked for the preacher's visitors.
Akikuja tafadhali aondoke tumuone, juu tumemuongoja kutoka saizi hadi hiyo kesho. Leo hakuna kulala, ni kumsubiri tu kando ya barabara.
Tumemwamini Pastor Owuor, kila mtu ako na ugonjwa fulani, tumeamini anaweza kutibu nini, tumeamini sasa kesho tumeamini tutamkaribisha vizuri.
Sifurahishi na kukuja kwake, na hiyo ni kwa maana anatatiza shughuli za biashara, kuna msongamano ya magari na pia hata watu, kwa sababu akiwa ni nabii angekuwa anashughulika na watu wenye ni wafuasi wa dini yake, lakini unaona hata jioni hii tumeweza kushuhudia msongamano ya magari, na magari zinaposongamana tunakuwa na tatizo. Kama mimi ni mbodaboda, ninakuwa na tatizo katika hali ya kutafuta riziki ya kila siku.
Kukuja kwake naye tumefurahi kidogo, lakini chenye tulikuwa tunaomba wakati anataka kukuja fadhali apelekwe mahali kwa alikuwa amepelekwa huko Kibos. Huku naye hapana, huku kumejaa sana. Hata saa hizi watu kila mahali, hakuna mahali pa kutandika, kumejaa ambapo hakuna hata mahali tunaweza kuuza.
We have been courteous enough to put also public notice. And we'll obviously be able to reconnect with them on the third. I know that some are not happy, but we will make sure that we have to do our best to bring them back.